Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni somo na mada adhimu sana ambalo kila atakayefuatilia basi kuna faida kubwa sana anakwenda kuipata biidhnillahi ta'ala. Na leo kichwa cha habari kinasema siri na maajabu mazito sana ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni sehemu ya tatu. Siri na maajabu mazito sana ya Bismillahir Rahmanir Rahim, sehemu ya tatu. Ndugu zangu katika imani, hii darsa la leo walillahi alhamdu, usipange kulikosa, liangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu leo tunakwenda kutoa faida kubwa sana za Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu, kabla sijaleta hizo faida, niwakumbushe kitu kimoja kwa haraka haraka. Kwa wale ambao waliojiunga katika grupu letu la dua, nafikiri leo ni mwezi mosi Dhulhijja, na leo rasmi kuanzia majira saa 3 saa 4 usiku tutakwenda kuanza dua hizo. Bi maana tutapiga simu katika grupu letu la WhatsApp, mtapokea, mtakuwa online, tutakwenda katika dua ile ya moja kwa moja kuanzia leo usiku wa leo inshallah. Kwa hiyo kila atakayefika saa 4:30, basi wale wote ambao wamejiunga katika group basi wawe online kwa ajili ya kupokea dua hilo. Tuna grupu mbili. Kuna grupu moja ni ya bure na grupu moja ni ya watu 10 kwa ajili ya hawa watachangia kichinjo cha mnyama, na hawa na grupu yao. Hawa watu wa kichinjo dua yao itaanzia saa 5 za usiku. Hawa watu wa kichinjo dua yao itakuwa mara mbili, itakuwa saa 5 za usiku na itakuwa asubuhi saa 12 asubuhi, yani saa 12 asubuhi na saa 5 ya usiku hawa watu wa kichinjo. Hawa watu wa dua bure itakuwa ni usiku saa 4:30 mpaka saa 5. Nafikiri namba za simu tumezitoa tayari na watu washijiunga katika hizo grupu, alhamdulillah. Twende katika mada ya leo, tutakwenda kuangalia siri na maajabu mazito ya Bismillahi Arrahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim ni neno ambalo lina herufi takriban 19. 19. Bismillahir Rahmanir Rahim hii aliitumia Nabillahi Nuhu alayhi salam. Nabillahi Nuhu alayhi salam kuvuka na safina kuokoka yeye na watu wake, basi alitumia Bismillahir Rahmanir Rahim, ndio iliyomuokoa Nabillahi Nuhu alayhi salam aliposema Bismillahi majriha wa mursaha, Bismillahi majriha wa mursaha, ilimuokoa Nabillahi Nuhu alayhi salam. Nisikilize mpaka mwisho, kuna faida kubwa nataka nikuelekeze leo kwa kutumia Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndio maana nikasema fuatilia darasa hili mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa utakwenda kuipata siku ya leo. Hiyo ni faida ya kwanza. Na kama utakuwa umeelewa kitu vizuri au unataka kufahamu zaidi, unaweza ukanipigia mwenyewe au kutuma message katika namba hii ya 0788 90 51 51 ama 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom 0793 052 052 ama Airtel 0788 90 51 51. Kwa hiyo ilimuokoa Nabillahi Nuhu alayhi salam, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini angalia Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ndio iliyoangusha ufalme wa Malkia Balqis baada ya kuandikiwa barua na Nabillahi Suleiman alayhi salam. Malkia Balqis baada ya kupata ile barua akaifungua, akaanza kuisoma ile barua, akawaambia wale watu wake, inni ulqiya ilayya kitabun karim, kwamba kwa hakika mimi hapa nimepokea au nimeletewa barua tukufu kabisa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ndio iliondoa na kuvunja utawala wa Malkia Balqis. Bismillahir rahmanir rahim. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, Nabillahi Musa alayhi salam, faraka Allahu al-bahra li sayyidina Musa alayhi salam wa najainahu min fir'auni wa junudihi. Nabii Musa alayhi salam aliokoka yeye na watu wake kutokana na majeshi ya Firauni Alipopiga bakora yake kwenye bahari na kuifarikisha, lakini alipopiga pale bahari, basi alisema bismillahi arrahmani arrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifarikisha bahari na akapita yeye na watu wake Nabiullahi Musa alayhi salam. Bado ninakuonyesha siri zilizomo katika hii bismillah, na kuonyesha siri zilizomo katika hii bismillah. Lakini hii bismillahir rahmanir rahim aliitumia Nabiullahi Isa ibn Maryam kuwaponyesha vipofu, kuwaponyesha albarsa, wale wenye mgonjwa wa ngozi, wenye mbaranga wale, alikuwa anatumia hata kuhuisha wale ambao waliokufa, alikuwa anatumia bismillahi arrahmanir rahim. Huyo nabii nani? Nabii Isa alayhi salam. Lakini bismillahir rahmanir rahim hii kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii inamkinga mtu pindi kile anakula chakula, basi akisoma hii bismillahir rahmanir rahim inamkinga na shaitani. Shaitani hawezi kusogea chakula cha mtu ambaye amekula wakati anasema bismillahir rahmanir rahim. Shaitani hasogei katika chakula hicho, hasogei. Hata unapoingia pale kitandani unakwenda kulala ukaisoma hii bismillahir rahmanir rahim, shaitani hawezi kulala na wewe. Na ndio maana hata mlango wa nyumba yako uliofungwa kwa bismillah, wakati unafunga ukasema bismillahir rahmanir rahim, nyumba hiyo shaitani hawezi kufungua na hawezi kuingia. Tazama siri na maajabu mazito yaliyomo katika bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim, hata wakati unafanya tendo la ndoa, ukianza kwa dua ile ya tendo la ndoa ukaanza na bismillah, basi shaitani hawezi kuingia kwa mkeo wakati wewe unakwenda kufanya tendo kile cha ndoa. Hiyo ni bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ndani yake ina majina matatu matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kuna jina kubwa kabisa la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni Allah. Tazama majina mengine yote yale, mtu anaweza kaitwa Abdul Rahmani, Abdul Raja, Abdul Jabbari, Abdul Karimu, Abdul Latifu, lakini tofauti na jina la Allah, Sheikh, tofauti. Hii ndio jina la dhati la Mwenyezi Mungu Subhanahu, iko ndani ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa nataka nikupe siri nzito ya hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Nataka nikupe siri sasa nzito, na hapa ndo sehemu muhimu, ikamate, nenda kaifanyie kazi hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama una mambo yako sasa, kwa mfano ndo haya naeleza hapa. Kwa mfano labda una mgonjwa anaumwa maradhi ya muda mrefu, mgonjwa amestroke, mgonjwa na maradhi amehangaika naye kwa muda mrefu sana, anasumbuka sana. Hebu chukueni maji, yale maji yasomee Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, mara 786, ukawa unayasomea maji. Lakini kila ukifika mara 1000 unaswali raka mbili za salatul haja, raka mbili za salatul haja. Kisha baada hapo unaendelea na Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka unapata mara 786. Mpe mgonjwa maji hayo awe anatumia kunywa kwa muda wa siku 7 biidhnillahi taala. Kama maradhi hayo ni ya sihiri, kama maradhi hayo yanatokana kwa njia za kishirikina, kama maradhi hayo ni mateso ya wanadamu, maradhi hayo atakwenda atapona biidhnillahi taala. Hii ni siri nakupa katika Bismillahir Rahmanir Rahim ambaye mtu yote anaweza akaisoma. Lakini hii Bismillahir Rahmanir Rahim, kama unakwenda sehemu kuomba kazi, ushahangaika sana kutafuta kazi, basi kaa kitako, ifanye dua hii kwa muda wa siku 7. Kila siku uisome Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Lakini utaisomaje wewe bismillah yako? Utaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim wala haula wala quwwata illa billah, Bismillahir Rahmanir Rahim wala haula wala quwwata mara 786. Lakini kila ukifika mara 1000 utaswali raka mbili za salatul haja, na hii dua ifanye nyakati za usiku, itakuwa ni mujarab na ni bora sana katika nyakati za usiku. Lakini vile vile kama unataka kushinda kitu, kushinda kile ambacho wewe unashindania, aidha upo katika mtihani, aidha upo katika uchaguzi, aidha kuna kitu fulani ambacho wewe unakishindania na mwenzio au na wenzio, Jambo hilo wewe unataka ulishinde kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na wewe vile vile swali salatul haja hii, lakini kabla salatul haja isome hii bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwwata illa billah, utaisoma mara 786. Ukifika mara 1000 utaacha, utaswali raka mbili za salatul haja, kisha baada hapo unaendelea na utafanya dua hii kwa muda wa siku 7. Wallahi hicho unachokishindania utakwenda na utakishinda biidhnillahi taala. Labda mwenyewe usio na imani katika hilo. Mimi binafsi yangu vitu hivi ninavyofanya, ninavyosema hapa, nimeshajaribu kuvifanya na kuna baadhi ya watu nishawafanyia sana vitu kama hivi. Sisemi ni watu gani na maeneo gani, lakini nishafanya sana vitu kama hivi na alhamdulillah. Cha msingi tu kwenye dua, unapoenda kuomba dua, hebu hudhurisha moyo wako, alafu uwe na yakini kwamba ninafanya Allah atanipa. Hiyo siri nyingine. Lakini siri nyingine vile vile, ukiisoma hii bismillah kwa idadi tunayosema hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga na mabalaa mazito magumu, yale ambayo watu wamekusingizia kwa namna moja ama nyingine, au kuna watu wanakufuata kwa njia za hasadi, basi Mwenyezi Mungu anakukinga na mabalaa hayo. Mwenyezi Mungu anakukinga na kila aina ya uadui ukisoma mara 786 Bismillahir Rahmanir Rahim wala haula wala quwwata illa billah. Lakini vile vile bismillah hii ukisoma kama unataka kitu, yani mfano wewe kuna kitu unakihitaji, unamwomba Mwenyezi Mungu kitu fulani akupe, na ukafanya kwa dhati kabisa moyo wako kwamba si kwa ubabaishaji, yani ukafanya hali ya kuwa unaamini kwamba hiki ninachokifanya nakifanya Mungu akanipe, na ukahudhurisha moyo wako pale ambapo wewe utapokuwa unaomba, wallahi biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu anakupa. Isome dua hii siku 7, jifungie usiku ndani mwako, ifanye siku 7. Na ndio maana mara nyingi mimi ninapowafanyia, kama mtu amenituma nimfanyie dua hii, mara nyingi hata nyumbani wanahama, natoka nyumbani kwangu na kwenda kutafuta sehemu yenye utulivu kabisa kabisa kabisa. Naweza nikatoka Dar es Salaam nikaenda mkoani, mfano naweza nikatoka Dar es Salaam nikaenda mkoa kama Morogoro, kachukua pale sehemu nzuri ya kupumzika, basi ikawa ninafanya kazi, nikawa sina shughuli nyingine zaidi ya hiyo tu basi. Sishughulishi na mtu yote zaidi ya hiyo tu basi. Muombe Mwenyezi Mungu, yani ufanye dua hii hali ya kuwa moyo wako umetulizana, shekhe. Utakwenda kuona siri na maajabu ya hii bismillahir rahmanir rahim. Inshallah ndugu yangu, yakamate haya niliyokupa leo, yashike na nenda kayafanye kazi, utaona maajabu yake. Usisahau kulike hapo chini, comment yako yoyote, inshallah na swali unataka kuuliza unaweza kuuliza hapo chini. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la sehemu ya 4 ya bismillahir rahmanir rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.